Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ikhwatal iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, maudhui ya darasa letu la leo tutazungumzia insha Allahu ta'ala khasaisu shahri Ramadhana wa lailatil qadri, mambo ambayo ni maalumu yanayopatikana katika mwezi wa Ramadhan na vile vile kuhusiana na usiku wa cheo. Mambo haya huwezi kuyapata katika miezi mingine, utayapata ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake. Ndiyo mambo ambayo ningependa tuyatupie jicho ili niweze kufaidika mimi mzungumzaji na wewe ambaye unayenisikiliza. Tukianza na jambo la kwanza ambalo linakuwa ni maalum, linapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, fihi unzila alquranu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, tukimaanisha ya kwamba Qur'ani hii ambayo tunayoisoma ya juzuu 30 kwa ujumla imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha baada ya hapo ndipo ikawa aya zinateremka kulingana na matukio tofauti tofauti, lakini Qur'ani kwa ujumla imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukiangalia ushahidi wa maneno ambayo ninayoyazungumza ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao umeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnas, ni uongofu kwa watu, wa bayinatin minal huda wal furqan, na ni upambanuzi na ubainishaji kutokamana na uongofu, na ni kitenganishi baina ya haki na batil. Hiyo Qur'an. Hiyo ni Suratul Baqara aya 185. Wa kana hadha fi lailatil qadri min Ramadhana, na hili jambo la kuteremshwa Qur'ani kwa ujumla limefanyika ndani ya usiku wa cheo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika hiyo Qur'an tumeiteremsha katika usiku wa cheo ambao ni usiku wa Lailatul Qadri, ndiyo Qur'ani imeteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kaangalie Suratul Qadri aya nambari ya kwanza kabisa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo ni maalum limepatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni kuteremshwa ile Qur'an, ambapo huwezi kupata kinyume na mwezi wa Ramadhan kuteremshwa Qur'ani kwa ujumla. Thania, tukiangalia jambo la pili, fihi tuftahu abwabul janna, ndani ya mwezi wa Ramadhan ndiyo mwezi ambao hufunguliwa milango ya pepo, Watughallu abwabu nari, na hufungwa milango ya moto. Hili linapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Milango ya pepo Allah jalla fi ula anaiweka wazi mpaka Ramadhani inamalizika. Lakini vile vile kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhan, milango ya moto Allah subhanahu wa ta'ala huwa anaifunga. Watusafadu shayatinu, na vile vile mashaitani wote wanafungwa. Kwa hiyo mwanadamu asije akajenga hoja ya kwamba ndani ya mwezi wa Ramadhan huwa mashayatini wapo huru, pengine utatizika na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anayathibitisha hayo ya kwamba mashaitani hufungwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kitu ambacho kinachokuangaisha kwa sasa hivi naweza kusema ni vitu viwili pekee. Kitu cha kwanza ni nafsi yako mwenyewe. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Yusuf, inna nafsa la ammaratun bisu, hakika ya nafsi ya mwanadamu inaamrisha uovu. Kwa hiyo usije ukamlilia sheitani ndiye ambaye anayekuzuia wewe usitekeleze ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheitani huyo hayupo, lia na nafsi yako mwenyewe. Lakini la pili ambalo humuangaisha vile vile mwanadamu ni mwanadamu mwenzake yeye mwenyewe. Pia huwa ni ushawishi kwake yeye asiweze kuitekeleza ibada ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mathalan, unamuona ndugu yako Muislamu hafungi. Sasa unapomuona ndugu yako Muislamu hafungi, unaanza kujiuliza maswali, mimi nafungia nini? Ikiwa huyu hafungi na anaishi na maisha yake mazuri, sasa mimi najihangaisha kwa kazi gani? Kwa hiyo yule mwanadamu kwa kula kwake na kwa ule urafiki ambao upo nao kwake yeye, unatokea ushawishi ya kuweza na wewe kuacha kuifunga ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, alladhi yuwaswisu fi suduri nnasi minal jinnati wan nas. Sheitani ndiye ambaye hutia wasiwasi katika vifua vya watu, lakini pia jambo hilo linatokamana na majini na watu. Kwa hiyo sisi pia huwa tunakuwa ni vishawishi baina yetu sisi kwa sisi tuweze kuacha mambo ya ibada ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuyatekeleze ndani yake. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie amesema, idha jaa Ramadhanu, pindi unapokuja mwezi wa Ramadhan, futihat abwabul janna, inafunguliwa milango ya pepo, wa ghulliqat abwabun nari, na inafungwa milango ya moto, wasuffidati shayatin, na mashaitani wote wanafungwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ni sahih, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 3277, Muslim kaipokea kwa nambari 1079. Hilo ni jambo la pili. Thalithan, tunakwenda kwenye jambo la tatu ambalo ni maalum, linapatikaniwa ndani ya mwezi wa Ramadhan, haliwezi kupatikaniwa katika miezi mingine. Al-umratu fihi, kufanya ibada ya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan, taadilu hajjatan, inakuwa ni sawasawa na mtu aliyekwenda kuhiji. Ad-dalilu minas sunna, tukiangalia dalili miongoni mwa sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Abdillahi mtoto wa Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, yani mtoto na baba yake.
Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam limra'atin min al-ansar, alisema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye kwa mwanamke ambaye ni mwanamke wa Madina, ma mana'aki an tahuji ma'ana, akamuuliza huyu mwanamke, ni kitu gani ambacho kimekuzuia mpaka haukuiji na sisi ewe mwanamke? Qalat, akasema mwanamke huyo, lam yakun lana illa nadhihani, hatukuwa tunamiliki isipokuwa ngamia wawili peke yake. Fahaja abu waladiha wabnuha ala nadhihin, akaweza kuhiji baba wa mtoto wake na mtoto wake kutumia ngamia huyo mmoja. Yani baba na mtoto wake walipanda ngamia mmoja kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kuhiji. Wataraka lana nadhihan, akatuachia baba huyo ngamia huyu mmoja, nandahu alaihi, ngamia ambaye tunamtumia kunyunyuzia maji kwenye mashamba yetu. Tuelewana vizuri eh? Kwa sababu Waarabu pia walikuwa wanalima, na kilimo chao Waarabu ni nini? Ni tende. Tende ukijaribu kupanda mche wake au punje yake katika sehemu hii ya kwetu, alhamdulillah utamea mtende ule, lakini tende zenyewe zikimea haziwezi kuwa kama zile tende ambazo leo tunazokula, ambazo zatoka wapi? Arabuni. Tende ambayo inayopatikaniwa hapa tukiivuna itakuwa rangi yake ni ya yelo, rangi yake ni ya manjano, na wala haiivi kama inavyoiva hii ambayo tunayokula leo, bali inakuwa yelo na ndani ukiila inatafunika kama mfano wa embe tosa vile ambalo halijaiva vizuri. Aiwa, tuelewana vizuri eh? Sasa anasema Ummu Sinan ya kwamba mume wake amekwenda kuhiji kwa kutumia ngamia huyu mmoja, yeye na mtoto wake wakaachiwa ngamia mmoja, lakini ngamia huyo wanamtumia kunyunyuzia maji kwenye shamba lao la mitende. Qala, Mtume akasema kumwambia Ummu Sinan, fa idha jaa Ramadhanu, itakapokuja Ramadhani, fa'tamiri, nenda ukafanye umra, fa inna umratan fihi, hakika ya kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani, taadilu hajja, inakuwa ni sawa sawa na mtu amekwenda kuitekeleza ibada ya hija. Ukifanya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni sawa sawa umefanya ibada ya hija katika ule mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo jambo la umra ndani ya mwezi wa Ramadhan, kwa ubora na fadhila za mwezi wa Ramadhan, ukifanya umra ndani yake ni sawa sawa umehiji. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 1782, Muslim kaipokea kwa nambari 1256. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine ya hadith, lamma rajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama min hajjatihi, pindi aliporegea ama aliporudi Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka kwenye kuhiji kwake, qala li Ummi Sinan, alisema kumwambia Ummu Sinan al-Ansariya, ambaye huyu ni mwanamke wa Madina, ma mana'aki min al-hajji, kitu gani kimekuzuia mpaka usiende kuhiji Ummu Sinan? Qalat, akasema abu fulani, baba yake fulani, taani zaujaha, akimaanisha mume wake. Sijui kama tuelewana vizuri hapo eh? Kwamba baba yake fulani ambaye ni mume wake ndiyo chanzo na sababu mpaka mimi nisiweze kwenda kuhiji. Kana lahu nadhihani, alikuwa na ngamia wawili. Hajja ala ahadihima, ametumia mmoja kwenda kuhiji kwenye ngamia hao. Wal akharu, na ngamia mwingine, yasqi ardhan lana, ananyunyiza maji kwenye ardhi yetu ya mashamba. Alo, mwanielewa lakini hapo eh? Qala, akasema Mtume, fa inna umratan, hakika ya umra, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, taqdi hajjatan ma'i, inakuwa ni kama mfano wa mtu aliyehiji pamoja na mimi.
Ndio maana utaona matajiri wengi ikifika Ramadhan wanakwenda umra, kwa sababu wanafahamu ubora wa kufanya umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hii ni hadithi pia sahihi, kaipokea Imamu Bukhari kwa nambari 1863, Muslim kaipokea kwa nambari 1256. Wa hadha alfadlu, na ubora huu, laisa mukhtassan bihadhihi almar'ati wahdaha, haikuwa ni maalumu eti kwa huyu mwanamke, ya kwamba eti Mtume sallallahu alayhi wasallam hili jambo la mtu kufanya umra ndani ya mwezi wa Ramadhani inakuwa ni sawasawa na kama mfano wa mtu aliyefanya hija na Mtume, eti ikawa ni maalumu kwa yule mwanamke. Hapana, bal huwa amun li jamii almuslimin, bali hili ni jambo ambalo kwa Waislamu wote. Tangu wakati huo alipoyasema maneno hayo Mtume mpaka leo hii, yoyote ambaye atakwenda umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni sawasawa amekwenda kufanya ibada ya hija. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari nambari 3 ukurasa 605, wa fi Sharhi al-Mumti'i kitabu nambari 7 ukurasa 378, hayo maneno utayapata. Wa kana salafu rahimahumullah, na walikuwa watu wema Mwenyezi Mungu awarahamu, yusammuna al-umrata fi Ramadhana, wanaita ibada ya umra ndani ya mwezi wa Ramadhan al-hajj al-asghara, ni hija ndogo. Watu wema kulingana na ubora huu aliotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaipa jina umra ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni sawasawa na mtu amekwenda kuitekeleza hija ndogo. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadir kitabu nambari 3 ukurasa 137, hayo maneno utakwenda kuyapata. Rabian, tunaangalia jambo la nne ambalo hulipati siku nyingine isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lailatul Qadri ni usiku wa cheo. Tunaona vizuri eh? Usiku wa cheo. Watu walikuwa wakidanganyana kipindi cha nyuma ya kwamba Lailatul Qadri, usiku wa cheo, huwa kunakuwa na mwangaza mkubwa. Yani ukibahatika kuiona Lailatul Qadri kuna mwangaza mkubwa unapita, basi huo mwangaza ukishapita ujue ndio umeiona Lailatul Qadri. Nani kakwambia hayo maneno? Hakuna kitu kama hicho. Haya ni mambo ya paukwa na pakawa. Tuelewana vizuri eh? Tutaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akauzungumzia vipi usiku wa cheo. Fadlu Lailatul Qadr. Tuangalie fadhila na ubora wa usiku wa cheo. Fadhila ya kwanza ndani ya usiku wa cheo, unzila fiha alquran. Huo usiku wa cheo wa Lailatul Qadri ndiyo imeteremshwa Qur'an. Na usiku wa cheo wapatikana katika mwezi gani? Mwezi wa Ramadhan. Ama kuna usiku wa cheo katika mwezi tofauti na Ramadhan? Hakuna. Qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, inna anzalnahu fi lailatil qadri, hakika hiyo Qur'ani tumeiteremsha katika usiku wa cheo. Suratul Qadri aya nambari 1. Tunaangalia ubora wa pili kwenye Lailatul Qadri. Yuqaddiru Allahu fiha kullu ma huwa kainun fi sana. Sikiliza sasa hapa. Allah subhanahu wa ta'ala anapanga ndani ya usiku wa cheo jambo la kila kiumbe kilichokuwa hai, riziki ya kila kiumbe kilichokuwa hai kwa kiasi cha mwaka mmoja. Yaani wewe si mpaka sasa unakula, mpaka sasa unapumua, mpaka sasa uko hai. Mwezi wa Ramadhani uliopita, usiku wa cheo ndio Allah alikupangia mpaka leo upo hai ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, maisha yako yote unayoyafanya kwa sasa. Halo, anielewa eh? Ni kama mfano passport yako inapokuwa imekwisha, huwa unatakiwa ukafanye nini? Ukarenew. Kwa hiyo sasa hatujui ndani ya usiku wa cheo wa mwezi huu ambao tuko nao kwa mwaka huu itakuwaje renew yako. Ni kwamba haufiki tena mwezi ujao, utakufa katikati, ama utakuwa tajiri, ama utazidi kuwa maskini. Ni ndani ya usiku wa cheo Allah ndo anapanga. Tumeelewana vizuri lakini eh? Kwa ushahidi huu, qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani ya usiku wa cheo Kunapangwa kila jambo lenye hikma na Allah subhanahu wa ta'ala. Amran min indina, hiyo ni amri inayotoka kwetu sisi Allah. Inna kunna mursilin, hakika yetu sisi ndio tunatuma ndani ya usiku wa cheo yafanyike mambo hayo. Halafu watu wanauchezea usiku wa cheo, Sheikh. Mtu unapiga usingizi, una mbrangeti wako umeuvuta mpaka kwenye utosi, unakoroma. Wallahi inakuwa mtihani kabisa. Kama unajua ubora na fadhila za usiku wa cheo, unatakiwa usimame uutafute usiku wa cheo. Kaangalia Suratu Dukhan kuanzia aya nambari 4 mpaka aya nambari 5. Fa fi tilka lailatu, ndani ya usiku huo wa cheo, yuqaddiru Allahu maqadira alkhalaiki. Sikiliza, anapanga Mwenyezi Mungu mipango ya viumbe, anakadiria Mwenyezi Mungu makadirio ya viumbe vyake, ala madari la am, katika mzunguko wa mwaka. Yani mwaka wako utakuwaje, siku zako zitakuwaje, we ni masikini ama we tajiri, we utaumwa ama utakuwa na afya, we utaoa ama hautooa, utakuwa na kazi ama hautakuwa na kazi. Yote yanapangwa ndani ya usiku wa cheo wa Lailatul Qadr. Wayaktubu fiha al-ahya'u wal amwat, ndani ya usiku wa cheo wanaandikwa wale watakaokuwa hai na wale watakaokufa. Allahu akbar. Wanajuna walhalikun, na wanaandikwa wale ambao watafaulu mbele ya Allah na wale ambao watafeli na kuangamia kwa Allah. Wasuadau walashqiya, ndani ya usiku wa cheo wanaandikwa wale ambao watakuwa watu wema na wanaandikwa wale watakuwa waovu. Tuelewana Kiswahili eh? Walazizu wadhalilu, na ndani ya usiku wa cheo wanaandikwa wale ambao watakuwa ni watu wenye hadhi ya juu na wale watu wenye hadhi ya chini ndani ya usiku wa cheo. Wa kullu ma aradahu Allahu fi sanati almuqbila, na kila anayoyataka Mwenyezi Mungu katika mwaka ujao yanaandikwa ndani ya usiku wa cheo. Yuktabu fi lailatil qadri, yanaandikwa ndani ya usiku wa Lailatul Qadr. Nenda kwenye tafsiru Ibn Jarir juzuu nambari 16 ukurasa 480. Nenda kwenye tafsir Ibn Kathir juzuu nambari 4 ukurasa 469. Hayo maneno utakwenda kuyapata. Tunaenda kwenye fadhila inayopatikaniwa kwenye usiku wa cheo ya tatu. Annaha lailatun mubaraka, usiku wa cheo ni usiku ambao una baraka. Mwanielewa eh? Usiku wa cheo ni usiku ambao ndani yake upo na baraka. Qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika hiyo ya Qur'ani tumeiteremsha kwenye usiku wenye baraka, ambao ni usiku gani? Wa lailatul qadri, ndio usiku wenye baraka. Hiyo ni Suratu Dukhan aya nambari 3. Tunakwenda nambari 4. Alibadatu fiha, kufanya ibada ndani ya usiku huo wa cheo. Yani ukabahatika usiku wa cheo unapita, wewe umesimama unafanya ibada kwa ajili ya man? Allah subhanahu wa ta'ala. Tafdhulu alibadata fi alfi shahrin, inakuwa ni bora ya ibada kuliko miezi 1000. Yani umebahatika, Allahu akbar, nao usiku wa cheo ndio huo unapita. Ibada yako ile unayoifanya ndugu yangu inakuwa ni bora kuliko miezi 1000. Alafu watu wanacheza na usiku wa cheo. Qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, Lailatul Qadri, usiku wa cheo wa Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Hiyo ni Suratul Qadri aya nambari 3. Falibadatu fiha, kufanya ibada ndani ya usiku wa cheo, afdalu inda Allah, ni bora zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min ibadati alfi shahr, kushinda ibada ya miezi 1000. Wa alfu shahrin, na miezi 1000, taadilu, inakuwa ni sawasawa 83 sana, miaka 83 wa arba'ata ashhurin, na miezi 4. Halo, mnielewa? Yaani ukibahatika kuupata usiku wa cheo, unasoma Qur'an, unaleta adhkar, yaani umesimama qiyamu layl, ibada yako ile inakuwa ni sawasawa na ibada umeifanya miaka 83 na miezi 4, na hata haujijui kama utafika miaka hiyo. Sasa jahalia, kila Ramadhani inapoingia unabahatika unaupata usiku wa cheo wa Lailatul Qadri. Wewe kweli kuna moto ambao utakupata? Lakini wakati huo tumefanyaje? Tumelala. Nenda kwenye tafsiri Ibn Kathir juzuu nambari 4 ukurasa 442 wa maneno utayapata. Khamisan, tunakwenda ubora wa tano. Yanzilu fiha Jibrilu, ndani ya usiku wa cheo anateremka Nabiyullah nani? Anateremka nani? Malaika wa Mwenyezi Mungu ambaye ni nani? Jibrilu alayhi salam. Wal malaikatu, tuelewana vizuri eh? Na malaika bil khairi wal baraka, wanateremka kwa khairi na baraka. Sheikh Jibril ni ndani ya usiku wa cheo peke yake huwa ndo anateremka, lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kawaida yake kuteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo mwalimu wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo sisi ummati Muhammad tumeachiwa kheri hii ndani ya usiku wa cheo. Wakati ule unafanya ile ibada, umeupata usiku wa cheo, kumbuka malaika wa Allah akiwepo Jibril ambaye anawaongoza malaika wale, unabahatika kusimama na kumpata malaika huyu ambaye ni mtukufu, ana mbawa 600. Malaika ambaye ana mbawa 600. Tuelewana Kiswahili hapo eh? Kwa hiyo anasema yanzilu fiha Jibrilun, anateremka ndani ya usiku wa cheo Jibril, wal malaikatu, na malaika, bil khairi wal baraka, wakiwa na khairi na baraka. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, tanazzalu al malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Tuelewana vizuri hapo sasa? Shahidi ndio huu. Anateremka malaika au anateremka malaika wa Allah wakiwa na Jibrili ndani yake. Hii yote ni kwa idhini na ruhusa ya nani? Ya Mola wao mlezi, min kulli amrin, kutokamana na kila jambo. Hiyo ni Suratul Qadri aya nambari 4. Tunaenda nambari 6, Lailatul Qadri salamun. Ndani ya usiku wa cheo huwa kuna amani. Ndani ya usiku wa cheo huwa kuna amani. Qala jalla wa ala, amesema Allah aliyetukuka, salamun hiya hatta matla'il fajri. Kunakuwa na amani ndani ya usiku wa cheo mpaka inafika alfajiri. Hiyo ni Suratul Qadri aya nambari 5. Anasema mwanachuoni huyu, fahiya lailatun khaliyatun minasharri wal adha, ni usiku ambao ndani yake umeepushwa kutokamana na kila aina ya shari na kutokamana na kila aina ya maudhi. Watakthuru fiha taa, na inakuwa kwa wingi ndani ya usiku huo mambo ya ibada, wa a'malul khairi wal birri, na kufanya mambo ya kheri na mambo mema. Watakthuru fiha salamatu min aladhab, na inakuwa kwa wingi ndani ya usiku wa cheo watu kusalimishwa kutokamana na nini? Na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu ndani ya usiku wa cheo ukibahatika, Allah anaiepusha shingo yako kutokamana na moto wa Jahannam. Fahiya salamun kulluha, ndani ya usiku wa cheo ni amani wote kwa ujumla. Tumeelewana vizuri? Lakini hapo huu ni usiku wa cheo, lakini watu wanaukimbia usiku huu wa cheo, hawana haja na usiku wa cheo, Sheikh. Lakini leo mathalan mtu akaambiwa ya kwamba Sheikh, sasa tumepata salamu, Kuna tajiri mmoja anasema tarehe 27 ya mwezi wa Ramadhani saa 9 usiku atatembelea Masjid Nur Nairobi hii kwa ajili ya kuja kumpa kila ambaye amesimama kuswali usiku huo milioni 1 moja. Subhana al-Malik al-Quddus. Huu msikiti utajaa kuanzia swalati al-maghrib. Watu watakuja kufuturu humuhumu ili mradi ya kwamba apate nafasi zile za mbele, as-sabiquna al-awwalun, wale ambao ni wa mbele waliotangulia. Halo, maneno ya Kiswahili lakini hapo mupo kwa sababu kuna nini? Sio mimi nanukuu tu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watuhibbuna almala ya jamaa, watuhibbuna almala hubban jamma. Wanadamu wanaipenda mali mapenzi makali sana. Mtu umtajie pesa hawezi kuiacha hiyo pesa, Sheikh. Wacha hiyo milioni 1, hata ukamwambia 5,000, huu msikiti hautotosha,
Hata mvua ikinyesha huko nje.
watu watajaa. Ndio nakumbuka bwana mmoja akielezea kisa, siku hiyo alikuja tajiri mmoja msikitini. Alipoingia msikitini pale akaanza kugawa pesa, watu ikawa wanapewa bahasha zile swafu za mbele zile. Sasa zile bahasha zikaishilia hapo katikati hapo, hazikufika nyuma. Tumeelewana vizuri eh? Asema wale watu walioswali nyuma kwa siku ile, kesho walifanya bidii kuwa mbele, wakijua ya kwamba yule tajiri atakuja tena, na kama kweli yule tajiri akaja tena, lakini siku hiyo akaanza nyuma. Unaona mtihani huu eh? Wa innahu lihubbil khairi la shadid. Hakika mwanadamu kuyapenda mambo ya kheri, na kheri iliyotajwa hapa ni pesa, sio kitu chengine bwana, ni pesa. Yaani mtu anaradhiwa hata kama hana nauli ya kufika sehemu fulani, anasikia watu wanapewa 500 500, wallahi atafunga safari, atakwenda mpaka hiyo sehemu. Lengo atafuta nini? 500. Kwa hiyo jamani, Allah subhanahu wa ta'ala akitupa wakati, akatupa na afya njema, tunatakiwa tuutafute usiku wa cheo. Insha Allahu ta'ala, kesho tutakuja kuangalia Allah akitupa afya na wakati, ma yushra'u fi lailatil qadri, yale ambayo yanapaswa kufanywa ndani ya usiku wa cheo. Hiyo ni mada yetu insha Allahu ta'ala ya kesho. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.